Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club jana imefanikiwa kuingia hatua ya fainali kombe la Mapinduzi Cup ambayo inaendelea kule visiwani Zanzibar, na ni baada tu ya mchezo wao kukamilika dakika 90 kwa bao 1-1 dhidi ya Singida Fountain Gate na kupelekea mikwaju ya penalty. Sasa Ally Salim kwa mara nyingine tena baada ya kuipa faida klabu ya Simba kule Tanga kwenye fainali zile za FA, lakini mwisho wa siku sasa jana ameweza pia kuipa faida tena klabu yake ya Simba kwenye hatua ya nusu fainali kombe la Mapinduzi Cup. Ally Salim ameweza kufunguka mengi sana jana wakati alipofanikiwa kuokoa mikwaju ya penalty miwili na kuifanya timu yake kuibuka na ushindi wa penalty 3-2 dhidi ya Singida Fountain Gate. Kubwa zaidi pia Ahmed Kagere ni miongoni mwa watu ambao ama wachezaji ambao waliweza kukosa mikwaju ile ya penalty na hivyo Simba kuingia hatua ya fainali. Je, ataweza kufanikiwa kuchukua kombe lile la fainali Mapinduzi Cup? Achia comment hapo chini alafu itakuwa poa sana. Lakini pia tumemsikiliza Ally Salim kama unavyoitazama video hapo, Ally Salim amefunguka pia kwamba ni kitu gani ambacho huwa anakifanya kabla ya kwenda kukaa golini kwa ajili ya kuilinda ama kunyakua ile mikwaju ya penalty. Nini ambacho ameambiwa na mwalimu wake? Kubwa zaidi amesema kwamba mwalimu wake amemwambia goalkeeper hutakiwi kuogopa ama goalkeeper yoyote hatakiwi kuogopa. Sasa Ally Salim ameweza kuzungumza mengi baada ya kuwa shujaa wa jana, lakini nikukumbushe goli la Simba liliweza kuwekwa kimiani dakika ya 96, dakika zile za nyongeza za muamuzi wa kati. Fabrice Luamba Ngoma ndiye aliweza kufanya ubao wa matokeo kuwa 1-1. Haya, tumsikilize Ally Salim nini ambacho anazungumza baada ya kuwa shujaa mchezo wa jana. Ally Salim.
Mchezo kila mtu ameuona, mchezo ulikuwa mgumu, wenzetu wamekuja kwa nguvu zote. Cha kwanza hakuna siri yoyote kwanza zaidi ya mazoezi, kujituma kwenye mazoezi na kusikiza maelekezo ya mwalimu. Wao walijua kama nafahamu na mimi nilijua jinsi wanavyopiga, lakini pia narudi pale pale maelekezo ya mwalimu. Huwa namshukuru sana kocha wangu, sababu hata nikienda tu kwenye mechi ya kawaida atanambia bana, ikitokea penalti nataka ufanye hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Na ndio kilichotokea leo, kanielekeza penalti za leo nataka ufanye hivi, nafanya hivi, fanya hivi. Ukifanya hivyo mimi naamini tutafanikiwa. Golikipa hataki kuwa na wasiwasi. Yaani kitu cha kwanza hataki kuwa na wasiwasi hata kidogo golikipa.